Ili tuweze kujifunza neno kwa ufupi sana, ili Jumapili yako isiwe ni ya bure, ili uweze kuona thamani ya wewe kuwepo mahali hapa Jumapili ya leo.
So that you may learn the word, so that your Sunday may not go in vain. You may see the importance of you visiting to church today.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuongee habari ya kibali na mipaka.
I need us to speak about favor and commitments.
Kibali na mipaka.
Favor and limitations.
Haleluya.
Amen.
Kila unaposikia kuna kibali,
Every time you hear that there is favor, it means there are limitations.
ina maana kuna mipaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika hali ya kawaida kabisa,
In a normal way,
hata unapotaka kujenga jengo, watakwambia tunataka mchoro wa jengo unalotaka kujenga.
even if you need to build a building, and then they give you the map of the building you want to make,
Ukishapeleka watakupa kibali
when you take it, they give you a contract
kulingana na kile ulichokiwasilisha.
according to the thing that you presented.
Lakini ukienda kinyume na hicho ulichokiwasilisha, ulipeleka kujenga jengo la ghorofa moja,
But if you go against with the building you are planning,
halafu wakakupa kibali cha kujenga ghorofa moja,
and they allow you to build in one building floor,
kisha wakafika pale wakakuta unajenga ghorofa ya tatu,
if they find you building the third floors,
hapo lazima wakupige stop. Kibali ni hali ya kukubaliwa kufanya jambo fulani,
favor is the ability for you to be agreed to do a certain matter.
lakini na Mungu ana mpango kwako kwamba uishi katika kibali kitokacho kwake.
But God has a plan for you to walk in His favor.
Maneno ya kinywa chako na mawazo ya moyo wako
The words from your mouth and the thoughts in your head,
yapate kibali machoni pa Mungu.
may they receive favor in the eyes of God.
Unahitaji kibali katika yote unayowaza na kuyatenda.
You need to receive favor in everything you're thinking and doing.
Yaani kila unachokiwaza na kutenda ni lazima uhakikishe kimepata kibali machoni kwa Mungu.
In whatever you're thinking or doing, they must receive favor.
Tumwangalie Daudi katika Zaburi ya 19 mstari wa 14.
Let us see David on Psalms chapter 13,
19 verse 14.
chapter 19, verse 14.
Zaburi 19 mstari wa 14.
Psalms chapter 19, verse 14. And it says,
Biblia inasema, maneno ya kinywa changu
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu
na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana,
yapate kibali mbele zako, e Bwana,
mwamba wangu na mwokozi wangu.
mwamba wangu na mwokozi wangu.
and the word says, let the words of my mouth and the meditations of my heart be accepted in thy sight, O Lord, my strength and my redeemer. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna shida watu tunapitia
If there are problems that we people are going through,
ni kwa sababu ya kutokujua
it's because we do not know
kwamba kuna kibali, halafu kama kuna kibali ujue kuna mipaka ya kibali.
that there is favor. And if there is favor, you must know the limits.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna kibali tujue kuna mipaka ya hicho kibali.
If there is favor, we must know the limits of the favor.
Na kama kuna kibali ujue anayetoa kibali anakupa masharti ya kutimiza kile kibali.
And if there is favor, know the person who is favoring you is giving you instructions for you to fulfill the favor.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kibali kinatoka bila masharti.
There is no favor without limits.
Na tutofautishe kati ya kibali na neema.
Let us separate from favor and grace.
Neema tulijifunza mahali hapa.
The grace we learned from this place.
Haleluya.
Amen.
Neema inasema neema ni upendeleo wa pekee usiokuwa na sababu yoyote.
Grace is the unconditional favor with no mercy.
Yaani neema, Mungu anatoaga neema isiyokuwa na masharti ya aina yoyote.
The grace is given for you with no limitations at all.
Lakini unapoambiwa kibali, ujue kina masharti.
But when you are given favor, just know you have limits.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuangalie
I want us to look at
mtu mmoja aliyepata kibali na jinsi alivyoweza kukitumia kibali chake.
a person who was favored and the way he used the favor.
Nataka tuangalie kitabu cha Mwanzo
Let us look on the book of Genesis, chapter 39,
sura 39 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
verse 1 to 6.
Biblia inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa Akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tunamwangalia Yusufu.
So we are looking at Joseph.
Yusufu aliuzwa na kaka zake,
Joseph was sold by his brothers and he was taken to slavery.
akapelekwa utumwani. Na alipoenda kuuzwa, akauzwa kwa Potifa,
While he was sent to be sold, he was sold to Potiphar,
mfanyakazi wa Farao.
who was a servant to Pharaoh.
Lakini kulingana na kibali alichokuwa nacho kwa Mungu,
But according to the favor he had with the Lord,
akapata kibali hata nyumbani kwa Potifa.
he received favor even in Potiphar's house.
Na baada ya kuona jinsi Yusufu anavyotenda kazi zake,
After seeing Joseph the way he works,
Potifa anamwambia, kuanzia leo nimekupa kibali, nimekupa mamlaka juu ya kila kitu nilichokuwa nacho katika familia yangu.
Potiphar told him, from today, I'll give you favor and I'll give you authority above everything that I have over my family.
Wewe ndo utakuwa kiongozi, wewe ndo utajua kila kitu.
You'll be the leader and you'll know about everything.
Biblia inasema
The Bible says
Potifa hakujua chochote katika familia yake, yote akayakabidhi kwa Yusufu.
Potiphar knew nothing about his family. He gave Joseph everything.
Haleluya.
Amen.
Yote akayakabidhi kwa Yusufu.
And he gave Joseph the authority to everything.
Anasema yeye alichojua,
And he says what he knew, it's what he only ate.
alichokuwa anakula tu ndio alichokuwa anajua, lakini haya mengine yote aliachiwa Yusufu.
That's all that he knew. But all other authorities, he gave them to Joseph.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Yusufu alipewa kibali.
Amen. So Joseph was favored.
Lakini katika hali hiyo, wakati Yusufu amepewa kibali cha kutawala kila nyumbani kwa Potifa,
But in that situation, while Joseph was favored to look over everything under Potiphar,
Yusufu aliingia kwenye majaribu.
Joseph got into tribulations.
Wakati mke wa Potifa amejua
What the wife of Potiphar knew,
kwamba Yusufu amepewa mamlaka ya kumiliki kila kitu kilichoko hapa,
that Joseph had authority over everything,
naye akataka aende akamilikiwe na Yusufu.
and he also wanted to be governed by Joseph.
Haleluya.
Amen.
Yaani mke wa Potifa naye akataka awe mali ya Yusufu.
Even the wife of Potiphar wanted to be under Joseph.
Lakini Yusufu kwa kujua mipaka ya kibali,
But Joseph knew the limits of his favor.
akamwambia mke wa Potifa, vyote katika nyumba hii nimepewa kumiliki.
And he told the wife of Potiphar, everything in this house I'm told to organize.
Katika kumiliki kwangu yote yaliko chini ya hii familia na miliki.
And in my ownership, whatever is under this family, I own it.
Lakini kitu kimoja, wewe hauko katika miongoni ya vitu ambavyo nahitaji kumiliki hapa.
But only one thing. You are not among the things I'm supposed to own.
Wewe ni mali ya Bwana wangu, sina mamlaka ya kukumiliki.
You are a property of my master. I do not have authority over you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Yusufu akajua hii sio neema, hii ni kibali, na kibali kina mipaka yake.
Amen. So Joseph knew this is not grace. This is favor. And the favor has limits.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na kibali kina mipaka yake.
Amen. And the favor has limits.
Leo kuna watu hawajui, anapopewa kibali anashindwa kujua kwamba hiki kibali nimepewa, lakini kuna mipaka.
So there are people who do not understand. When the people are favored, they don't understand that I am given the favor, but I do have limits.
Ni lazima heshimu mipaka ya kibali ulichopewa.
I must honor the limits.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni lazima uheshimu mipaka uliyopewa.
Amen. You must honor the limits you're given.
Hata kama wewe ni mtoto wa kwanza kwenye familia, ukaambiwa wewe ni kiongozi wa familia, lakini ujue una mipaka kama mtoto wa familia.
Even if you're the firstborn in your family, then you're told you're the leader of the family. Just know you have limits as the son of the one.
Kuna mambo utayafanya kama mtoto wa familia, lakini kuna vitu vingine hupaswi kuvifanya kwa sababu huna mamlaka navyo.
There are things you'll do as the son. There are things you cannot go beyond because you have no authority.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na kama leo tuna shida duniani, ni kwa sababu Adamu hakujua mipaka ya kibali alichopewa.
Amen. And if today we have problems in this world, it's because Adam never knew the limits he was given.
Ni kwa sababu Adamu hakujua mipaka aliyopewa.
He never knew the limits never to cross.
Yeye akapewa kibali, lakini hakujua kibali kile kina limitation.
He was just given the favor. He did not know the favor had mipaka.
Lakini hata hivyo alikuwa amepewa na masharti ya kibali alichopewa.
He was given rules and regulations over the favor.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na wa 17.
Genesis chapter 2, verse 16 to 17.
Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustanini waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
And the scripture says, and the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest free eat, but of the tree of the knowledge of God and of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof shall surely die.
Amen.
Amen.
Bwana Mungu akamwambia huyo mtu
And God told that man
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
by saying, for every fruit in the garden you may eat.
Alipewa kula kila kitu kilichoko ndani ya matunda ya mti ya bustani, lakini akapewa sharti, matunda ya mti wa ujuzi na mema usiyaguse, kwa sababu hakika ukila utakufa.
He was given to eat every fruit in the garden, but he was given instructions. The middle tree of life and death you should not touch, because if you eat, you shall die.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa shida ndio ilipoanzia pale.
So the problem began there.
Alifikiri amepewa kufanya kila kitu,
He thought that's given, he's given authority over everything.
hata yale makatazo ambayo Mungu alimwambia akaignore.
Even the things you were told, akapuuzia.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndiyo shida tunayo.
Praise the God.
Kama tuna shida tunapitia leo,
If there are things that you're facing today,
ni kwa sababu baba yetu ambaye alipewa mamlaka na kibali cha kutumia mambo yote yaliyopo duniani alikwenda kinyume na kibali alichopewa.
it's because our Father was giving authority over everything, he ignored.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipewa kibali cha kutumia kila kitu, lakini ndani ya kibali kukawa na masharti.
He was given the favor to use everything. But within the favor, there were limits.
Lakini hakupata kufanya masharti.
But he did not follow the limitations.
Lakini tunamwona Yusufu alipewa kibali, akaambiwa miliki kila kitu, lakini akiwa anajua kabisa ndani ya hii milki kuna vitu ambavyo mimi siwezi kuvimiliki kwa sababu ni nje ya mipaka ya kumiliki kwangu.
But we see Joseph, he was given favor. He was told to own everything. But he knew very well, inside the owning, while he was owning everything, there are things he cannot own because they are outside the limits of the favor.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunapata shida kwa sababu kuna watu wanapewa mamlaka, wanashindwa kujua kwamba hicho ni kibali umepewa, lakini kibali ni lazima kiwe na masharti.
There are people who do not understand in the favor they are given today that they should face limits.
Ni lazima kibali kifuatane na masharti, na ni lazima kiwe na mipaka.
Favor should always follow after limits. You always have limitations to the favor.
Yusufu ile hali ikamletea shida.
Joseph found himself in difficulties.
Ukiangalia mstari wa 10 mpaka wa 19,
If you look at verse 10 to 19,
baada ya Yusufu kusimama na msimamo wake kwamba mimi nilichopewa kumiliki ni hivi vingine vyote, lakini wewe ni mali ya bwanangu.
after Joseph stood on his faith, this is what I was told to own, but you are property of my father.
Yule mwanamke akaanza kutafuta jinsi ya kumuondoa kwenye ile msimamo,
The woman was looking for ways to take him out of what he was standing on.
akaanza kumlazimisha kila mara.
So he was forcing him at every moment.
Lakini siku moja akamwambia, nenda kanifanyie usafi chumbani kwangu.
But one day, he told her, go clean my room.
Yusufu akaingia kufanya usafi nyumbani kwa mke wa Potifa.
So Joseph Joseph was cleaning the lady's room.
Mwanamke yule akajua hapa ndo nimepata nafasi
She thought, this is the moment I'm going to capture this man
ya kuweza kutimiza haja ya moyo wangu.
in order to fulfill my desire.
Wakati Yusufu hana hili wala lile, yule mama akamvamia akasema, leo lazima utimize maombi yangu.
While Joseph was not thinking about it, then the woman jumped and he said, today you must sleep with me.
Yusufu kwa kujua mipaka yake akasema, sitaweza kumtenda dhambi bwanangu.
But Joseph, by knowing the limit, he said, I cannot wrong my master.
Akachomoka kwenye ile kanzu.
He ran out of that building.
Yusufu akakimbia nje,
Then Joseph ran out of the building.
na alipokuwa anakimbia yule mama akaanza kumtungia uongo, akamwambia, angalia huyu Mwebrania ameletwa hapa kunidhalilisha, angalia jinsi ambavyo amefanitenda, alitaka kunibaka lakini nikamshinda nguvu.
While he was running, that woman was making wrong. And he said, look at this Hebrew. He was brought here to shame me. See what he has done. He wanted to rape me. But I called him.
Akachukua nguo yake ni akakimbia,
And he caught on the dress that he was wearing.
kwa sababu walikuwa wawili.
Because there were only two.
Ile message ilipowakilishwa ikaaminika kama ndo Yusufu kweli alifanya.
So the message was delivered. It was believed that Joseph did the act.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini ngoja nikwambie, omba sana Mungu akupe kibali.
But let me tell you, pray very much for God to favor you.
Omba sana Mungu akupe kibali.
Pray for God to favor you.
Hata kama watu watakutengenezea kesi, hiyo kesi haitadumu, kwa sababu aliyekupa kibali ni mwaminifu, kwa sababu aliyekupa kibali ana nguvu.
Even if people may bring you accusations, the accusations may never last. Because the one who is favored is faithful. The one who is favored has power.
Hajalishi watakutengenezea kesi ya namna gani, wewe mwamini unayemtumikia kwa uaminifu, yeye akikupa kibali, hata popote utakapotengenezewa kesi, yeye anajua jinsi ya kumaliza kesi.
It doesn't matter what accusations. Just believe the master you're serving, because he has given you favor. To whatever you're going to receive accusations, he knows how to solve your cases.
Haleluya. Yeye anajua jinsi ya kumaliza kesi.
Amen. He knows how to solve your cases.
Yeye anajua jinsi ya kumaliza kesi.
He knows how to face your cases.
Tafuta kibali kwa na Mungu.
Just ask for the favor.
Usitafute kibali kwa wanadamu.
Don't ask favor in people.
Tafuta kukubalika na Mungu kwanza.
Ask for God to favor you.
Tafuta kukubalika na Mungu kwanza.
Ask God to favor you first.
Acha wanadamu wakudharau.
Let people look down on you.
Acha wanadamu wakudharau, lakini tafuta kupata kibali kwa Mungu.
Let people look down on you. But ask for the favor from God.
Mungu akatakapokupa kibali, popote pale unaweza kuishi, popote pale unaweza kuishi, kwa sababu yeye ndo anayetoa kibali.
When God favors you, whenever you can live, wherever you go, you can live. Because he's the one giving you favor.
Mahali popote ukiaminika, mahali popote ukienda, Mungu kama amekupa kibali, ni lazima ukubalike.
Wherever you're trusted, whenever you're going, if God favors you, you must be favored.
Haleluya. Mungu akubariki sana mwanangu.
Amen. May God bless you, my daughter.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafuta kibali kwa Mungu.
Look for favor in God.
Usitafute kibali kwa wanadamu.
Don't look the favor in humans.
Haleluya.
Amen.
Yusufu akiwa anajua mamlaka yake kwamba yana limit, alipotoka nje, yule mama akaanza kupiga kelele, anawaambia wafanyakazi wa Potifa, unaona kanzu ya Yusufu, alitaka kunikamata kwa nguvu, lakini nikamshinda nguvu, na sasa nguo yake ninayo.
Joseph knew the limitations, that they have limits. When he went out, the woman was screaming. He was telling the servants, you see the robe of Joseph. He wanted to capture me, but I held him. So I have his cloth.
Namsubiri bwana mkubwa afike mahali hapa ili aweze kuja kutatua changamoto hii.
I'm waiting for my master. So when he comes, he can solve this matter.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini Yusufu hakuogopa vitisho.
But Joseph did not scare.
Yusufu hakuogopa vitisho vya yule mama.
He did not tremble at all.
Yusufu aliendelea kubaki na msimamo kwa sababu alijua limitation ya kazi aliyopewa.
Joseph stood on the matter because he knew mipaka he was given.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yusufu alipata kibali.
Joseph received the favor.
Hakupata kibali kwa mtu.
He did not receive the favor of people.
Kibali chake kilitoka kwa Mungu.
His favor came from God.
Na kama tulivyosema, Mungu anatamani kwako kwamba uishi katika kibali kilichotoka kwake.
And while we say, God wishes we may live by the favor from him.
Tamani sana upate kibali kilichotoka kwa Mungu.
Wish from the favor in God.
Usiishi kwa kibali kilichotoka kwa mwanadamu.
Live by the favors from God, not from humans.
Mwambie Mungu, nipe kibali.
Tell God to give you favor.
Lakini kibali hiki kinapatikana si kama neema.
But this favor is not like grace.
Kibali cha Mungu kinatokana na matendo yako unayofanya.
The favor of God comes from what you're doing.
Ni kwa jinsi gani unapokuwa karibu na Mungu.
How close you are with God.
Inawezekana wote tukawa tunakuja hapa kanisani, lakini mimi nikapata kibali, wewe usipate kibali, kwa sababu kila mmoja na jinsi anapomwendea Mungu.
We might all be coming to church. I might receive favor, but not for you. Because everybody comes differently.
Ni kwa sababu kila mmoja anajua unapoenda kwa Mungu, ni kwa jinsi gani unavyojiambatanisha na Mungu.
Everyone goes to God differently. It's how you connect yourself with God.
Haleluya.
Amen.
Wote tunaweza tukawa tunapanga mstari mahali hapa, tukiwa tumepanga, tukiwa na zaka,
We might all be making a line here.
And we might have offerings, or we might have our tithe.
au tukiwa na sadaka zetu, lakini mmoja akapata kibali, wewe hukupata kibali.
But one might receive the favor. You might not receive the favor.
Usikasirike kwa sababu tatizo sio yeye anayepata kibali.
Do not be angry because you're not the one.
Jitafiti wewe, kwa nini upati kibali?
Ask yourself why.
Inawezekana unakuja kutoa zaka, inawezekana unakuja kutoa sadaka, lakini ndani yako hakuna ukweli.
Maybe you're giving the offering. Maybe you're giving the tithe. But inside you there is no favor.
Lakini ndani yako hakuna ukweli.
There is no truth.
Mungu hawezi kukubariki kwa sababu tu unaenda kutoa sadaka.
God cannot bless you if you're lacking the truth.
Mungu hawezi kukubariki tu eti kwa sababu unapanga mstari kutoa zaka.
God cannot bless you just because you're making the queue to receive.
Mungu anaangalia kile unachokitoa.
God is looking at what you're giving.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie Mwanzo sura 4
Let us look Genesis chapter 4,
mstari wa 6 na wa 7.
verse 6 to 7.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Ndiyo,
Kama ukitenda vyema
kama ukitenda vyema hutapata kibali,
hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi
usipotenda vyema dhambi yako iko.
inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Ndiyo. Lakini yapasa ushinde.
And the Lord said unto Cain, Why art thou wroth, and why is thy countenance fallen? If thou dost well, shalt thou not be accepted? And if thou dost not well, sin lieth at the door, and unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
If you do good, won't you receive the favor?
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
If you do well, won't you receive the favor?
Hawa walikuwa ni watoto wawili wa Adamu.
These were two children of Adam.
Mmoja alikuwa mkulima, mmoja alikuwa mfugaji.
One was a farmer, and the other one was a flock taker.
Na wote walikuwa wanaenda, kila wanapofika kipindi wanaenda kutoa zaka
They all were giving out the tithe,
na wanaenda kutoa sadaka.
and they were giving out the offerings.
Lakini tunaambiwa Mungu akambariki Abeli.
But we are told, God blessed Abel.
Baada ya kumbariki Abeli, Kaini akakasirika.
After blessing Abel, Cain got mad.
Na Mungu akaona moyo wa Kaini kwamba amekasirika.
God saw that Cain was angry.
Mungu kwa upole akamwendea, akamwambia Kaini, kwa nini moyo wako unawaka hasira juu ya ndugu yako?
But God in silence went to him. And he told Cain, why is your heart angry over your brother?
Kwani ukitenda mema hutapata kibali?
If you do good, won't you receive the favor?
Kuna watu leo hapo makanisani wanaona wenzao wanabarikiwa, lakini hawajui kwa nini wanabarikiwa.
There are people in churches today. They can see their fellows being blessed, but they do not know why God is blessing them.
Wao wanaanza kuwaka hasira juu ya wenzao wanapobarikiwa.
They start getting mad because people are blessing.
Hawajui kwa nini Mungu anawapa kibali.
They don't know why people are blessed.
Kwa nini Mungu ametoa kibali kwa yule mtu.
They don't know why people are getting the blessings.
Haleluya.
Amen.
Kuomba peke yake, kuja kila siku unashinda kwenye maombi, hakukufanyi uwe na kibali.
To pray alone, to come every day here in prayer, it does not make you be favored.
Unahitaji kutenda zaidi ya kuomba.
You need to do more than prayers.
Kuna vitu unatakiwa kufanya zaidi ya kuomba.
You need to do more than praying.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kibali sio sawa na neema.
Grace is not the same as favor.
Neema ni vitu vingine,
The grace is something else.
lakini kibali Mungu anatoa kwa kuona kuna jambo umefanya.
But favor, God gives according to the things you're doing.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hapa tumekuwa tukifundisha watu
Amen. Here we are always teaching people
habari ya kubarikiwa,
on the matters for you being blessed, the matters of you being delivered, and the way for you to possess.
habari ya kufunguliwa na habari ya kumiliki na kutawala. Lakini tunapofundisha watu neno linaingilia huku linatokea upande wa pili.
The word comes from one ear and goes out to the other.
Mtu anabaki hivyo hivyo kuanzia Januari mpaka Disemba.
People stay the same from January to December.
Tunaenda kumaliza mwaka na mwakani atakuwa hivyo hivyo kama mwaka huu.
We finish the year and the next year people are still the same.
Ni kwa sababu kuna watu hawataki kubadilika.
Because the people do not want to change.
Wanataka wapate kibali bila kufanyia kazi.
People want to be receiving favor without working.
Wanataka Mungu awabariki bila kufanya kanuni za Mungu.
They want to be blessed without doing what God wants them to do.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Matokeo yake akiona mtu anainuliwa,
Amen. And others, they see that people are getting blessed.
wanaanza kumkasirikia yule mtu.
They start getting mad at the people.
Wanasema yule anajipendekeza, yule mtu anafanya hivi, bila kuangalia kwamba Mungu amempa kibali.
They say this man is doing too much. The people are doing too much. Without looking the favor God is giving them.
Haleluya. Bila kuangalia kwamba Mungu amempa kibali.
Amen. Without looking the favor God is granting them.
Haleluya.
Amen.
Omba Mungu akupe kibali.
Pray to God to give you the favor.
Mimi nataka nitoe mfano mmoja tu mdogo hapa ndani.
I just want to give a very small example.
Kuna binti yangu Glory. Glory, tunakupenda, njoo mwanangu. Glory.
Glory, my daughter, please come forth. We love you very much.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Chapa makofi mengi kwa ajili ya Glory.
Clap for Glory.
Chapa makofi mengi sana kwa ajili yake.
Clap your hands for Glory.
Kwanza ni washukuru wazee wa kanisa
May I please say thank you to the chiefs of the and all the
na mashemasi wote kwa kutoa maelekezo
to give the instructions
kwamba mtu unapoleta fungu la 10, andika jina lako, weka humo kwenye hiyo bahasha.
that when you give your tithe, just write your name and put it on the envelope.
Na hiyo inatusaidia sisi kuwaombea.
And that helps us to pray for you.
Wakati mwingine hata kama niko nyumbani na yakumbuka yale majina ya watoto wangu ambao wanatoa fungu la 10, napata wakati wa kuwaombea.
Sometimes if I'm at home, I remember the names of the people who are giving tithe, and I do pray for them.
Haleluya. Si lengo langu kusema kwamba wengine hamtoi.
Amen. It's not my desire to say others are not giving.
Ninafanya tu mfano kwa ajili ya huyu binti.
I'm just doing an example to my lady.
Nimeona jinsi akipanda viwango.
I've seen the way she goes further.
Kila itwapo leo naona mambo yake yakienda mbali.
Every day, I see the way she's increasing.
Ni kwa sababu anatii kila ambacho Mungu amesema juu yake.
It's because she obeys what God is speaking on her.
Ni binti ambaye amebatizwa juzi tu, hajamaliza hata miezi 6, si ndio?
This young lady was just baptized,
Na anafanya biashara yake ndogo kabisa.
and she's doing a very small business.
Kati kila anapopata nafasi ya kuangalia zile fungu za 10,
Every time she gets time to keep her this tithe, I see her giving the 1,000, and I thank God for her.
niliona akiwa anatoa shilingi 1000. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini nimeona akipanda viwango kiwango kwa kile inapolitwa leo.
I see her going higher, grade by grade, every single day.
Nashangaa sasa hivi mpaka wakati mwingine Jumatano na Jumapili anasimama kutoa fungu la 10.
I see her even on Wednesdays or Fridays, she giving the tithe.
Hivi unafikiri Mungu ni mjinga aweze kumwacha binti huyu asimbariki?
Do you think God is stupid not to bless such a woman?
Sasa leo tutakapomwona Glory anakuja na gari yake anaendesha anapaki hapa, mtasema huyu ameenda kufanya umalaya, amehongwa. Kumbe Mungu anambariki kwa sababu anatenda, kwa sababu anatii sauti yake.
God is blessing her because she's giving out the tithe.
Sisemi wengine mtoa.
I'm not saying other people you don't give out.
Nazungumza kwa sababu nimemwona toka amekuja hapa, jinsi alivyoanza hapa na jinsi anavyoenda.
I'm speaking because I've seen her since she began coming here.
Na ndivyo kibali kwa Mungu kinapopatikana.
And that's how you receive favor from God.
Ni lazima ukitokee jasho, ni lazima utii sauti, ni lazima kuna jambo ufanye.
Then you must sweat about it. There must be something you do.
Mawazo yako na matendo yako ni lazima yakubali kwamba Mungu ndiye anayekuwezesha.
Your words and thoughts, they must agree that God is making you being able doing something.
Mwanangu, nitafute baadaye, nataka nikuongeze pesa ya mtaji.
My daughter, please look for me. I need to add your capital.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima mtu apate kibali kwa Mungu.
It's a must for somebody to receive favor from God.
Mungu hakika kupa kibali.
When God favors you, surely,
Hakika popote utakapoenda lazima wakuheshimu.
whenever you go, they must honor you.
Nimekwambia juzi, wiki mbili zilizopita nilikuwa Burundi.
I told you 2 weeks I was in Burundi.
Nilifika Ijumaa saa 8 mchana.
I got there on Friday by 2 p.m.
Nilipofika tu makao makuu, kuna wachungaji wengi wako mahali pale, kuna maaskofu wengi wako pale, lakini kaambia madam umefika, wewe ndio utahudumu ibada ya jioni.
While I reached at the headquarters, there are a lot of pastors, there are a lot of bishops. But I said, since I came here, I'm the one who was going to serve in the service.
Haleluya.
Amen.
Na siku ya Jumapili utakuja utahudumu mahali hapa.
And on Sunday, you must come and serve.
Lakini kitu cha ajabu sana, miaka yote nimekuwa nikienda mahali nilipozaliwa,
But what happened? Every year I've been going to the place I was born.
na wengi wameshajua kwamba nimeshakuwa mchungaji mpaka nikawa askofu.
Even a lot of people knew that I became a bishop.
Lakini kila mara nilipoenda kumtembelea mamangu, nilikuwa nakaa kwenye viti vya washirika.
Every time I went to visit my mother, I used to sit
Ni hali ambayo nilikuwa nimeshaizoea, kwa sababu mimi sihitaji heshima kwa mwanadamu.
with the brethren. I do not need honor in people.
Mimi najua Mungu ninayemtumikia.
I know the God I serve.
Siangalii mimi ni askofu, siangalii mimi ni nani.
I never look myself who I am. I never look who I am.
Mimi kama naenda kwenye ibada kwenye makanisa mengine, nitakaa kama mshirika wa kawaida.
If I go to other churches, I will sit like a small.
Sihitaji kuwekwa kwenye line ya mbele, lakini kama watatambua wao watanipeleka wanakotaka wenyewe.
I don't need to be kept forward. But if they know, they'll take me where they want me to go.
Haleluya.
Amen.
Kwa mara ya kwanza Jumapili nimefika nikiwa nimekaa kwenye mabenchi,
For the first time in Sunday, I was sitting in the brethren side.
nikaona ninafuatwa, na kaambiwa Bishop,
I saw people coming at me.
And they told me, Bishop, please come and sit here.
twende kakae pale. Haleluya.
Amen.
Nikashangaa.
I was surprised.
Unajua watu wanakujua toka umezaliwa, wanajua mienendo yako, lakini kwa mara ya kwanza napata kibali.
You know, people have known you since you're young. They know how you move. But for the first time you receive the favor.
Tena si kwenye kanisa la Bethania, ni makanisa ambayo yanafanya liturujia, lakini wakavunja liturujia, wakasema pako mtu yuko mahali hapa, mtu ambaye sio wa kawaida yuko mahali hapa, ni lazima apate heshima yake.
It's not even my church. It's the church and the liturgy. But they broke the liturgy. There is somebody who is not normal. Someone who is not normal. He is here.
Ni kwa sababu nimepata kibali cha kwa Mungu, si kwa sababu mimi ni askofu.
Let them give us the honor because of the God's favor over me.
Hapana, uaskofu walikuwa na ujua, walikuwa najua mimi ni mchungaji, lakini bado walikuwa hawajatambua kibali ambacho kiko ndani yangu.
I will never say I am a bishop. They knew I was a bishop. They knew I was a pastor. But they never knew the favor in me.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na nikapata kibali cha kufunga ibada.
Amen. And I received the favor to close the service.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hicho ni kibali cha Mungu.
Amen. That's a favor from God.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
But I want to tell you something.
Ukipata kibali cha Mungu, usiogope chochote.
If you receive God's favor, do not fear anything.
Hata kama we ni mfanyakazi, umezoea mahali unapofanyia kazi, leo naambiwa toka hapa nenda Mtwara, wala usibishane, wewe nenda, kwa sababu huko nako ataenda kukutambua, nako ataenda kutambua nguvu iliyoko.
Even if you're a servant, you're used of the place you're serving, you're taught to move from one place to another. Do not talk back. Just go. Because there, they will know you. They will know the power in you.
Madamu na kibali cha Mungu, lazima ukaonekane, ni lazima ukadhihirike, kwa sababu si wewe bali ni Mungu aliyeko ndani yako.
Since you have the favor of God, they must see you. You must be seen. Because it's not you, but it's the Lord in you.
Haleluya.
Amen.
Baada ya Yusufu kusingiziwa
After Joseph was accused that he raped,
kwamba amebaka, hata bosi wake alipofika,
even when the master came, Potiphar, when he came,
Potifa alipofika, akaambiwa, bwana, huyu Mwebrania uliyetuletea hapa ni balaa, hana hata adabu, hana heshima, angalia nguo yake hii.
and you saw this Hebrew man, the Hebrew man you brought now is a bad person. He has no manners. He has no respect. See his cloth.
Amekimbia baada ya kumshinda nguvu, lakini leo alitaka kujimilikisha kwa sababu umempa kumiliki kila kitu mahali hapa, anataka kunimiliki na mimi pia.
He ran after he was overpowered. But today he wanted to own because you gave him ownership of everything. He wanted to own me too.
Ndio ulichomtuma hiki.
Did you send him to do this?
Potifa akakasirika,
Then Potiphar got really mad.
akamchukua Yusufu akampeleka gerezani.
Then he took Joseph and he took him to the prison.
Nini kilichomtokea gerezani?
What happened in the prison?
Naomba usome Mwanzo 39 mstari wa 20 mpaka mwisho wake pale, nafikiri 24
Genesis 39.
mpaka 20, 16 mpaka 20. No, 20 mpaka 23.
Biblia inasema bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani.
Ndio. Kamtia gerezani.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesikia ametoka kuishi nyumbani kwa mfalme, na pale alipewa kumiliki kila kitu nyumbani kwa mfalme.
We have heard that he came from the house of the king. He was given ownership over everything.
Leo anapelekwa gerezani.
But now he's taken to prison.
Anafika gerezani kwa sababu ya kibali alichokuwa nacho.
He got to prison because of the favor.
Nako anapata kibali kwa mkuu wa gereza.
And now he received favor.
Napo anapewa kumiliki kila kitu kilichoko pale gerezani.
He was told to own everything in the prison.
Anasema mkuu wa gereza hakuangalia chochote tena, yote aliangaliwa na Yusufu.
And the person in the prison did not look at things. Everything was looked by you, Joseph.
Hata leo uko mahali hapa,
Even right now, somebody is listening.
kama uko mahali hapa na unataka kupata kibali cha Mungu, angalia mipaka yako, angalia mipaka yako, ili utakapotoka, popote utakapoenda, Mungu hatakupungukia, Mungu atakuinua, Mungu atatembea na wewe, Mungu atatembea na wewe, Mungu atahakikisha kwamba kibali ulichokuwa nacho
If you're here, you need to receive the favor of God. See the limits you have. See the limitations you have. So that when you go out, whenever you go, God will not go round. God will lift you. God will walk with you. God will walk with you. God will make sure that the favor you own
hakitaondoka kwako.
will never be diminished from you.
Nakwambia leo unamaliza mwaka huu, ninakuombea kwa Mungu akupe kibali mwaka 2025.
And I'm telling you today, you're finishing this year. I pray with you to give you the favor. In 2025, may you receive the favor to cross over in anywhere.
Mungu akakupe kibali cha kuvuka, cha kuingia popote popote utakapoenda.
Wherever you go, just make sure God, you are not To that place with the favor of God.
Mungu awakatambue kwamba upo mtu kwa mahali hapo mwenye kibali. Cha Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Unavuka mwaka.
You cross over the year.
Inawezekana mwaka huu ulifurahia, lakini kuna furaha kubwa sana mwaka ujao.
Maybe this year you weren't happy. But the greater happiness is coming next year.
Kuna furaha kubwa sana mwaka ujao.
Great happiness is coming for you next year.
Kuna furaha kubwa kupita ya mwaka huu, kwa sababu omba upate kibali kwa Mungu, kwa sababu Mungu anaenda kukupa kibali.
There is great happiness because you're favored by God. Because God is going to give you the favor.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tafute vibali kwa wanadamu, tafuta kibali kwa Mungu.
Don't look the favor in people. Look the favor from God.
Mungu akikupa kibali, hata kama ulikuwa mfagiaji, itafika siku moja utakuwa meneja.
When God favors you, even if you're a sweeper, you'll be the manager one day.
Itafika siku moja utakuwa meneja.
You'll be the manager one day.
Inawezekana ulikuja Dar es Salaam kama house girl, lakini nakwambia hivi, mwambie Mungu kwamba leo nimechoka kwa house girl, ninataka kumiliki maisha yangu, ninataka kumiliki ndoa, ninataka kuishi mahali ambapo Bwana moyo wangu unatamani.
Maybe you came as a maid, but I'm telling you this. Tell God that I'm tired to be a maid. I need to own my own life. I need to own my marriage. I need to get to a place that you, God, my heart desires.
Mungu ataweza kufanya.
When God does, just search the favor from God for anything that you wish for.
Tafuta kibali kwa Mungu. Jambo lolote unalolifanya, Mungu akikupa kibali ni lazima atakufanikishia.
God will give you the favor. God will make sure that you stand.
Tunaona kibali cha Yusufu baada ya kutupwa gerezani, kumbe ilikuwa safari ya kwenda kwa waziri mkuu.
We have seen the favor of Joseph. After you were thrown in prison, it was a journey for him to be a prime minister.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kutoka kwa mfungwa
Amen. From being a prisoner to a prime minister.
kuwa waziri mkuu. Hicho ni kibali cha Mungu, sio kibali cha wanadamu.
That's the greatest favor from God. It's not the favor from human being.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka tusimame.
I want us to stand.
Nataka usimame kwa miguu yako.
Then just stand in your feet and then tell God, we need the favor from you.
Nataka tumwambie Mungu, tunahitaji kibali kutoka kwako. Tunahitaji kibali kutoka kwako, kwa sababu tunaenda kuvuka mwaka.
We need the favor from you, God. Because you're going to cross this year.
Na tunapovuka mwaka huu, tunahitaji kuona mkono wako.
And while we cross this year, we need to see your hands.
Tunahitaji kupata kibali kwako.
We need to receive the favor.
Acha wanadamu wakutudharau, lakini Baba ukitupa kibali, popote pale tutakapoenda, Baba tumepata kibali.
Let other people look down on you. But when you God favors you, wherever you go, God will give you the favor.
Hatutatahayarika,